Bwana Yesu asifiwe. Napenda nikukaribishe tena katika mafundisho yetu, twende tukajifunze maneno ya uzima. Leo tutakuwa na somo linasema mafanikio ukiwa mikononi mwa Mungu. Ni jinsi gani unaweza kufanikiwa na huku ukiwa unamtumikia Mungu. Bwana asifiwe sana. Naomba nikukumbushe tu kwamba hakuna mwanadamu au kitu chochote kinachoweza kufanikiwa pasipokuwa kinafanya kazi. Bwana asifiwe sana. Maana maandiko yanasema afanyaye kazi kwa mkono wa ulegevu atapata umaskini wa kumtosha. Nikukumbushe ndugu yangu, mafanikio yapo, utajiri upo, lakini ni namna gani unavyojibidisha na huku ukimtumikia Mungu. Watu hawatambui kwamba utajiri unaweza kuupata ukiwa mikononi mwa Mungu. Umaskini uwaweza kuwa nao ukiwa mikononi mwa Mungu. Asilimia kubwa zamani ulikuwa ukiokoka, ndugu na jamaa wanasema umepotea njia, maana utakufa maskini. Watu hawakujua kwamba kwa Mungu ndiko kuna utajiri wa kweli, kwa Mungu ndiko kuna utajiri wa kudumu. Tazama, mwanafunzi mmoja alimuuliza Yesu, Bwana, tunakufata wewe, tutapata nini? Yesu akamwambia, mara 100 utapokea hapa duniani na kisha mbinguni uzima wa milele. Napenda nikwambie tu kwamba watu wengi siku hizi hapa duniani hutafuta utajiri ambao si wa kutoka mikononi mwa Bwana. Hutoa kafara ndugu zao, huua ndugu zao, wakisahau kwamba huo utajiri au hizo mali ni za muda mfupi na mwisho wake ni Jehanamu. Lakini napenda nikwambie ndugu yangu, utajiri utokao mikononi mwa Bwana ni wa kudumu, ni wa milele, na kisha mbinguni unakwenda kupokea uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Twende tukasome maandiko ya Mungu ili tukaongozwe katika somo letu. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 7 na wa 8. Maandiko yanasema, Bwana hufukalisha mtu naye hutajirisha, hushusha chini tena huinua juu. Mwamini mnyonge humwinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha mhitaji kutoka jani, ili awaketishe pamoja na wakuu, wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu. Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameweka ulimwengu juu yake. Bwana asifiwe sana. Napenda nikwambie ndugu yangu, haijalishi saizi unapita katika nyakati gani, aidha katika hali ngumu, biashara yako imeyumba, uchumi wako umeyumba, umetapeliwa mali zako. Ndugu yangu, napenda nikwambie, hata dhahabu ikitaka kung'ara lazima ipitishwe kwenye moto ili thamani yake ipande. Hata wewe yamkini unapita, ila uinuke kwa jina la Yesu. Na kuambia sasa, utakwenda kuinuka katika viwango ambavyo kutarajia, bali wewe sasa wajibu wako ni kufanya kazi huku ukimtumainia Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Asilimia kubwa ya wanadamu siku hizi tunapenda utajiri wa ghafla, huku tukiwa hatutaki kufanya kazi. Tunataka mara nyingi tukiwa tumelala vitandani. Baba, mama, kijana, napenda nikwambie kwamba hata Mungu, maandiko yanasema hubariki kazi za mikono yetu. Hata Adamu alipoumbwa pale Edeni, aliambiwa nenda ukailime ardhi, Nenda ukaitunze bustani hii. Maana yake akafanye kazi. Bila kufanya kazi utajiri haupo. Bila kufanya kazi mafanikio hayapo. Ndugu yangu, napenda nikukumbushe, fanya kazi ukimtazama Bwana, ukisubiri baraka zake, ukisubiri akukweze kwa wakati wake. Kwa jina la Yesu Kristo nakwambia ndugu yangu, utainuka, na wote wanaokucheka kwamba umeokoka utakufa maskini, watatazama ukimiliki nyumba, watatazama ukimiliki gari, watatazama ukimiliki fedha, kwa jina la Yesu. Ndugu yangu, napenda nikukumbushe kwamba mali zote na fahari zote uzitazamazo ni kazi ya mikono ya Bwana, na hizo zote ni mali zake. Maana maandiko yanasema baraka zipo kijijini, baraka zipo mjini. Haijalishi upo kijijini au mjini, baraka zako utazipokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Napenda niendelee kukukumbusha ndugu yangu, haijalishi unapita katika wakati gani, lakini tumaini lako mtazame Yesu, maana alikufa msalabani ili sisi tupate kuwa huru. Uhuru si wa kuwa masikini, uhuru si wa kuendelea kuhangaika, bali kula na kufaidi yaliyo mema ya nchi. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, napenda nikwambie ndugu yangu, utajiri huja tu, utajiri upo. Tutamiliki nyumba, tutamiliki magari, tutamiliki fedha, maana hayupo aliyezaliwa akiwa na magari, hayupo aliyezaliwa na nguo nzuri, lakini wote tumezaliwa tukiwa utupu. Baraka tunaziteka duniani, baraka tunazipokea duniani. Ndugu yangu, hakika imani yako, mtazame Mungu, na ninakuhakikishia baraka zako zipo na utakwenda kuzipokea. Twende tukasome tena katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 17 hadi wa 20. Biblia inasema, hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mikono yangu ndiyo ulionipatia utajiri huo, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako, kama hivi leo. Lakini itakuwa kama ukimsahau Bwana Mungu wako na kuiandama miungu mingine na kuitumikia na kuiabudu, na washuhudia leo ya kuwa mtangamia bila shaka, kama vile mataifa yale ambayo Bwana anawaangamiza mbele yenu, ndivyo mtakavyoangamia, kwa sababu hamkutaka kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanatukumbusha, maandiko yanatuambia Mungu ndiye anayetupa utajiri, maana tukimkumbuka yeye, tukimtumainia yeye, hakika umaskini haupo. Ndugu yangu, napenda nikwambie, utajiri wa kutoa kwa shetani ni utajiri wa muda mfupi, na maandiko yanatukumbusha kwamba ukimtumainia shetani, Hakika utakufa, maana utamsahau Mungu, maana utamuacha Bwana. Baba, katika jina la Yesu nikwambie, ni heri ukamwogopa yule anayeua mwili na roho kuliko auaye mwili. Kwa damu ya mwana Yesu Kristo nakwambia sasa utakwenda kumiliki fedha pale neno la Mungu litakapojaa ndani ya moyo wako na kumrejea Mungu, kuamini kwamba utajiri, fedha, magari, vyote vinatoka kwake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Napenda tu nikukumbushe ndugu yangu kwamba hapa duniani huwezi ukafanikiwa pasipo kujiambatanisha katika madhabahu ya Mungu, pasipo kujinyenyekeza chini ya mkono ulio hodari, ili naye akukweze kwa wakati wake. Maana baraka zake ni za kudumu, utajiri wake ni wa milele. Maana utatajirika, bado utaurithi ufalme wa mbingu. Hauoni kwamba ni faida iliyo kifani? Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unayenisikiliza sahihi, napenda nikwambie kwamba baraka za Mungu ni za kudumu. Baraka za Mungu hazina ukomo. Wajibu wako na kazi yako ni kuendelea kufanya kazi kwa juhudi, huku ukimtumikia Mungu, huku ukiwa chini ya mkono wake, maana maandiko yanasema yeye atatukweza kwa wakati wake. Napenda niombe na wewe, napenda niombe na wewe, nikutie nguvu ya kuendelea kusonga mbele ukiwa na Bwana. Usije ukakata tamaa huku ukingoja baraka zako. Kainua mkono wako wa kuume, weka kichwani pako, twende tukaombe. Haijalishi ndugu yangu, magonjwa ndio yanakumalizia fedha zako. Haijalishi ndugu yangu, ni uchumi tu umeyumba, na kwenda kuomba baraka zako zikarejea sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mtazame mtumishi wako huyo kwa imani. Jehova ameweka mkono wake juu ya kichwa chake. Mfalme wa mbingu, umesema Bwana utafungua madirisha ya mbinguni na baraka zitatumiminikia sisi tulio wateule wako. Baba, ndipo nakwenda kuziambia mbingu sasa, madirisha yakafunguke juu ya mama huyu, madirisha yakafunguke juu ya baba huyu, madirisha yakafunguke juu ya kijana huyu, kwa jina la Yesu Kristo, akapokee baraka, akapokee uponyaji, akapokee mali, akapokee mtaji, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante mfalme wa mbingu, kwa kuwa wewe ni mwema. Tazama Baba, mkono wako ni hodari sana, nasi tunakutumainia wewe, maana umesema akutumainiaye wewe Bwana ni kama mlima Sayuni, hautatikisika milele. Nasi tunakutumainia wewe Mungu, ili tusiaibike, ili tusitikisike. Kwa jina la Yesu, mali zetu zilizoibiwa zikarejeshwe kwa jina la Yesu. Asante Mungu, kwa kuwa wewe ni mwema na unatosha. Baraka zako Baba tunazihitaji kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo, nikiomba na kuamini.